Ya mikakati mikubwa tulionayo kama wizara ni kuhakikisha tunaikuza pia tasnia ya horticulture, na mipango yetu na mikakati mikubwa ni kuhakikisha tunaongeza fedha za kigeni katika mauzo ya mazao ya mboga mboga na bustani kutoka dola milioni 750 ilipo hivi sasa kufikia dola bilioni 1.2 mwaka 2030. Hiyo ni mikakati mikubwa tulionayo. Na katika eneo hili yako baadhi ya mazao ambayo tumeyapa kipaumbele kikubwa sana kwa sababu masoko yake yamekuwa ya uhakika. Eneo la kwanza ni hilo la parachichi. Ili tuweze kufikia soko la kimataifa, lazima kwanza tulime parachichi yetu kwa tija. Na tija inapatikanaje? Zoezi la kwanza ambalo tumeanza nalo hivi sasa ni kuhakikisha tunaihusisha taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI, ambao wao tumewapa jukumu la utafiti. Na tumekuwa tunapata changamoto nyingi sana hapo nyuma, ambapo kumekuwa hakuna uratibu mzuri wa uzalishaji wa miche ya parachichi. Kwa tuliichukua TOSCI pamoja na TARI kukaa na wazalishaji ili tuwe tuna mfumo mzuri wa uzalishaji wa miche ya parachichi. Na hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Na ninavyozungumza hivi sasa kwenye bajeti yetu ya mwaka huu, TARI wamepewa jukumu wa kuzalisha miche milioni 20 ambayo tunaamini kabisa kupitia utaratibu huu ambao tunakwenda nao tutakidhi matakwa ya kimataifa na wakulima wetu wataweza kuzalisha kwa tija, kwa sababu ni kazi ambayo tumeipa rasmi sasa TARI kuweza kuisimamia. Na zoezi hilo linaendelea, na hivi sasa uzalishaji upo katika maeneo ya Mbeya, Iringa, Kifungilo pale pamoja na Tengeru. Sasa eneo la pili, baada ya uzalishaji huo, nataka nikiri hapa ya kwamba mazao ya mboga mboga haya yanahitaji special attention. Kuna kitu kinaitwa cold chain management system, mfumo wa mnyororo wa ubaridi ambao hauwezi kuukwepa kama nchi, na sisi hatutaki shortcut. Mheshimiwa Waziri hapa angeweza kuwaambia lugha ambayo ingewapendeza, lakini amezungumza ukweli. Tuna njia bado, tuna safari bado ya kwenda kufikia katika mfumo huo. Kwa ile cold chain management system inahusisha mfumo wa ubaridi ili kutunza ubora wa mazao yetu ambayo tunayatoa. Sasa katika bajeti yetu ya mwaka huu tunakwenda kujenga common use facility tatu ambazo zitafanya sorting, grading na packaging ya parachichi. Na vituo hivi tutaviweka katika mkoa wa Iringa, tutaweka katika wilaya ya Hai pamoja na Kurasini pale Dar es Salaam. Itatusaidia kuwa na mfumo mzuri wa usafirishaji wa parachichi zetu, lakini na kutunza ubora. Sambamba na hiyo, ndugu zangu, tumeendelea kufanya mawasiliano na Wizara ya Uchukuzi pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuja na kitu kinaitwa Green Belt. Green Belt maana yake nini? Tunataka msafirishaji wa mazao ya mboga mboga ambao ni perishable akitoka sehemu yake ya uzalishaji kwenda kwenye sehemu ya kupakia mzigo kama bandarini na sehemu zinginezo na airport, hapa katikati hapa kusiwepo na kikwazo. Kama ni issue ya karatasi, karatasi imkuta akiwa ameshafika bandarini. Ndio maana kuwa na ukanda huo wa kijani. Kwa tunafanya kazi na wenzetu wa TAMISEMI kwa ajili ya road blocks, lakini vile vile na wenzetu wa uchukuzi hasa kule bandarini pamoja na airport. La mwisho kwenye eneo la parachichi, kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetufanya hivi sasa masoko yameendelea kufunguka. Tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021, Mamlaka ya Afya ya Mimea ya India ilituruhusu kuanza kupeleka parachichi yetu India. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kuisindikiza parachichi ile, na mahitaji ni makubwa sana hivi sasa.
Hispania parachichi yetu inakwenda, Afrika Kusini parachichi yetu inakwenda. Na mwaka huu nimekutana na naibu waziri wa kilimo wa Marekani. Yamebaki mambo machache sana ya phytosanitary ya kumalizia. Tutaanza kupeleka parachichi yetu kwa wingi pia Marekani.